La kwanza kutoka katika kitabu cha Ezekieli 37 aya 15 hadi 28. Neno la Bwana likanijia tena kusema, na wewe mwanadamu, twaa kijiti kimoja ukaandike juu yake kwa Yuda na kwa wana wa Israeli wenzake. Kisha twaa kijiti cha pili ukaandike juu yake kwa Yusufu, kijiti cha Efraimu, na kwa nyumba yote ya Israeli wenzake. Ukaviunge pamoja kwa ajili yako hiki na hiki, viwe kijiti kimoja, viwe kimoja katika mkono wako. Na wana watatu wangu watakapokuambia wakisema, je, hutatuonyesha maana ya mambo hayo utendayo? Waambie, Bwana Mungu asema hivi, tazama, nitakitwaa kijiti cha Yusufu kilicho mkononi mwa Efraimu na kabila za Israeli wenzake, nami nitaweka pamoja nacho, yani pamoja na kijiti cha Yuda, na kuvifanya kuwa kijiti kimoja, navyo vitakuwa kimoja mkononi mwangu. Navyo vijiti ambavyo uliandika juu yake vitakuwa mkononi mwako mbele ya macho yao. Ukawaambie, Bwana Mungu asema hivi, tazama, nitatwaa wana wa Israeli toka kati ya mataifa walikokwenda, nami nitawakusanya pande zote na kuwaleta katika nchi yao wenyewe. Nami nitawafanya kuwa taifa moja katika nchi hiyo juu ya milima ya Israeli, na mfalme mmoja atakuwa mfalme wao wote. Wala hawatakuwa tena mataifa mawili, wala hawatagawanyika kuwa falme mbili tena hata milele, wala hawatajitia uchafu tena kwa vinyago vyao, wala kwa vitu vyao vichukizavyo, wala kwa makosa yao mojawapo. Lakini nitawaokoa na kuwatoa katika makao yao yote ambayo wamefanya dhambi ndani yake, nami nitawatakasa. Basi watakuwa watu wangu, nami nitakuwa Mungu wao. Na mtumishi wangu Daudi atakuwa mfalme juu yao, nao wote watakuwa na mchungaji mmoja, nao wataenda katika hukumu zangu na kuzishika amri zangu na kuzitenda. Nao watakaa katika nchi niliyompa Yakobo mtumishi wangu, walimokaa baba zenu, nao watakaa humo wao na watoto wao na watoto wa watoto wao milele. Na Daudi mtumishi wangu atakuwa mkuu wao milele. Tena nitafanya agano la amani pamoja nao, litakuwa agano la milele pamoja nao, nami nitawaweka na kuwazidishia, na patakatifu pangu nitapaweka katikati yao milele. Tena maskani yangu itakuwa pamoja nao, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Na mataifa watajua ya kuwa mimi ndimi Bwana, mimi nitawatakasaye Israeli patakatifu pangu patakapokuwa katikati yao milele. Na hili ndilo neno la Bwana.
Somo la pili linatoka kwa Injili kama ilivyoandikwa na Yohana Mtakatifu, mlango wa 16 kuanzia mstari wa kwanza hadi 15. Maneno hayo nimewaambia, msije mkachukizwa. Watawatenga na masinagogi. Naam, saa yaja atakapodhania kila mtu awauaye ya kuwa anamtolea Mungu ibada. Na hayo watawatenda kwa sababu hawakumjua Baba wala mimi. Lakini nimewaambia hayo ili makusudi saa ile itakapokuja myakumbuke ya kuwa mimi naliwaambia. Sikuwaambia hayo tangu mwanzo, kwa sababu nalikuwapo pamoja nanyi. Lakini sasa mimi naenda zangu kwake yeye aliyenipeleka, wala hakuna mmoja wenu aniulizaye unakwenda wapi? Ila kwa sababu nimewaambia hayo, huzuni imejaa mioyoni mwenu. Lakini mimi nawaambia iliyo kweli, yawafaa ninyi mimi niondoke, Kwa maana mimi nisipoondoka, huyo msaidizi hatakuja kwenu, bali mimi nikienda zangu nitampeleka kwenu. Naye akiisha kuja, huyo atauhakikisha ulimwengu kwa habari ya dhambi na haki na hukumu. Kwa habari ya dhambi, kwa sababu hawaniamini mimi. Kwa habari ya haki, kwa sababu mimi naenda zangu kwa Baba, wala hamnioni tena. Kwa habari ya hukumu, kwa sababu yule mkuu wa ulimwengu huu amekwisha kuhukumiwa. Hata bado nikali ninayo mengi ya kuwaambia, lakini hamwezi kuyastahamili hivi sasa. Lakini yeye atakapokuja, huyo Roho wa kweli, atawaongoza awatie kwenye kweli yote, kwa maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake. Yeye atanitukuza mimi, kwa kuwa atatwaa katika yaliyo yangu na kuwapasha habari. Na yote aliyo nayo Baba ni yangu. Kwa hiyo nalisema ya kwamba atatwaa katika yaliyo yangu na kuwapasheni habari. Hili ndilo neno la Bwana.
Asante Baba wa mbinguni kwa majira haya ambayo umefanya ukaona ni vyema Bwana tuje mbele za uwepo wako, hasa Bwana kwenda kulisikia neno lako. Kusudia Bwana kunena nasi kwa sauti tunaweza kuielewa ya kwamba Baba tutajua mapenzi yako kamili kwa ajili ya ujio wetu mahali hapa. Tumekuja Bwana kuwa na ushirika nawe, hivyo kusudia Baba kunena nasi, kutuhimiza, kutukemea Bwana, kutuonya, kutukaribia katika kila kweli ambayo Baba ulikusudia kwa ajili yetu siku ya leo. Tuko mbele zako Bwana tukitamani kuwa na ushirika nawe na ukanena nasi. Mwanao Baba, ninaposimama kunena na wanao Baba, naomba usihesabie makosa yangu Baba, ukaondoe chochote ambacho Bwana kinaweza kuzuia nisiweze kutumika kama ulivyokusudia mbele za wanao, ili mfalme ukapata kibali. Endelea Bwana kutakasa maisha yangu, ya kwamba yangu Bwana ukanyamazishe na ukasababisha yako yakaweze kudhihirika katikati yetu kwa utukufu wa jina lako, na ni katika jina la Yesu naomba na kushukuru. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Leo nimetamani tuweze kujuzana kuhusu usaidizi ambao tunahitaji. Yesu alipokuwa imefikia wakati wake wa kuondoka, alipowapasha habari ndugu zake ambao ni mitume aliyekuwa nao ya kwamba anaenda kuondoka na kurudi kwa Baba, mioyo yao ikajawa na huzuni ya kwamba sasa wataacha vipi peke yao. Na Yesu akawaambia ya kwamba wasihuzunike mioyo, ni vyema kwao ili yeye aondoke aweze kuwaletea msaidizi. Sema msaidizi. Aweze kuwaletea msaidizi kwa ajili ya huduma iliyo mbele yao. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alifahamu bila Roho Mtakatifu hii huduma ni nzito, na akatamani aweze kuachia msaidizi huyo. Yesu mwenyewe alipoanza huduma yake, ukisoma katika Luka mlango wa 4, anasema kwamba Roho wa Mungu akaja juu yake ili akampaka mafuta, akampa kibali kwa ajili ya huduma. Bwana Yesu asifiwe. Na akatamani ya kwamba anapoondoka asiwaache bila msaidizi. Haleluya. Hivi leo tutashirikiana ni kwa nini tuweze kupatiwa nguvu ili tukaweze kumtumikia Mungu. Na nguvu hizi zinapatikana kupitia Roho Mtakatifu. Kazi ya Roho Mtakatifu ambayo Mungu amekusudia maishani mwetu ni kazi naweza kuziweka tatu. Bwana Yesu asifiwe. Kazi za huyu msaidizi ambayo Mungu alikusudia aweze kuja kwa wanafunzi zikawa ni kazi tatu. Kwanza, kazi ya kwanza, aweze kuweka bayana dhambi, aweze kuwasaidia kung'amua dhambi ili aondoke, watu waondoke katika dhambi. La pili, waweze kukumbatia utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Na ya tatu, aweze kuwajuza kuhusu hukumu. Kazi kubwa Yesu aliyekuja kuifanya ni kwa ajili ya kukomboa nafsi, kuwarudisha watu kwa Mungu, ili aweze kukemea dhambi na kuondoa dhambi maishani mwa watu.
na aweze kuwapatia uwepesi wa kumwabudu Mungu. Yawezekana vipi kumwabudu Mungu kama si kwa kupitia Roho Mtakatifu? Neno la Mungu lasema ya kwamba wamwabuduo yeye halisi imewapasa kumwabudu kwa roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kwa msaada wa Roho Mtakatifu tunaweza kumwabudu Mungu. Kwa msaada huu wa Roho Mtakatifu tunaweza tumika. Kwa msaada huu wa Roho Mtakatifu tunaweza patiwa kibali cha kushinda dhambi. Kwa hivyo alipoachia Roho Mtakatifu Yesu alipoambia msiondoke hadi msaada wenu utakapokuja, hadi Roho Mtakatifu atakapokuja juu yenu, ndipo muweze kuwa mashahidi wangu. Bwana Yesu asifiwe. Alikusudia kwamba wakapate msaada wa kuenda. Roho Mtakatifu yeye hupata nafasi kwa maisha ya mtu baada ya mtu mwenyewe kumruhusu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Roho Mtakatifu amekusudia kutumika kwa ajili ya kazi ya Mungu, lakini ni mpaka tumpe nafasi. Waliambia msiondoke, kaeni mngojee msaada uje. Kaeni mngojee, msiondoke Yerusalemu mpate msaada. Na kazi ya Roho Mtakatifu ni kupeleka huduma ya Mungu mbele. Yeye alikuweko kuanzia mwanzo, hata wakati Yehoshafati alipokuwa katika vita, Roho Mtakatifu alijilia mmoja wa wale waimbaji. Walipokuwa wakiimba, mmoja Roho Mtakatifu akashuka katikati yao na akamwambia Yehoshafati, usife moyo, usiogope, vita si vyako, vita ni vya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Roho Mtakatifu huja kutupatia nguvu. Roho Mtakatifu ni kwa ajili ya kutuwezesha. Bila Roho Mtakatifu hatuwezi. Uweza wa Roho Mtakatifu ni kwa kutuwezesha kuyafanya mapenzi ya Mungu. Ya kwamba natamani kuweza kuwa na uhusiano mzuri kabisa na Roho Mtakatifu. Yaani mahali ninakoenenda Roho Mtakatifu, yani mfanye kuwa wa karibu na wewe. Muhusishe katika mambo yako yote. Yeye ni nguvu kamili, uweza wa Mungu kwa ajili yako. Haleluya. Roho Mtakatifu ni kwa ajili ya kutupatia kibali cha kuenenda katika huduma. Yesu alipofunga siku 40, alipokuwa ako tayari kwenda kwa huduma, ni Roho Mtakatifu baada ya ubatizo akaja juu yake, akamvaa. Sema akamvaa. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu alipomvaa Yesu akapata kibali, kukawa na mafuta juu yake. Ndipo akasoma yale maneno katika Isaya ya kwamba Roho wa Mungu juu yangu amenipaka mafuta. Na mafuta yale ndiyo yaliyomwezesha kuenda. Bwana Yesu asifiwe. Yale mafuta ya Roho Mtakatifu yalimwezesha kuenda kufanya huduma. Alipoenda kila mahali, uweza wa Mungu uliandamana pamoja naye. Akiwa Mungu, najua nafsi tatu hufanya kazi pamoja, Mungu Baba, Mwana naye Roho Mtakatifu. Siku zote wako pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alipopungukiwa na nguvu, Roho Mtakatifu alikuja kumtia nguvu. Alikuja kumuinua, akampa kibali. Na maneno ambayo tumesoma, kuna sehemu hapa tumesoma ya kwamba alipo yeye imempasa kwenda mbinguni na akaachilie Roho Mtakatifu, yeye atamtuma kwa sababu vyote mbinguni amekwisha kabidhiwa na Baba. Vyote viko kwa mikono yake. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa amri hiyo humruhusu Roho aje. Na Roho Mtakatifu alipokuja kwa kwa mitume, matendo makuu ya Mungu yalidhihirika. Yaani tukiwa pamoja na Roho Mtakatifu, tunapoachilia uwepo wa Roho wa Mungu katika maisha yetu, matendo makuu ya Mungu yatadhihirika. Bwana Yesu asifiwe. Atatupa kibali. Kila mahali tuendapo tutauona uweza wa Mungu. Si kwa sababu yako, ni kwa sababu ya Roho Mtakatifu. Unapotaka kuona uweza wa Mungu, kubali kujiachilia maisha yako kwake Roho Mtakatifu akutawala, akuongoze. Yeye alipokuja juu ya Maria kabla Yesu kuzaliwa, alipomvaa Mary kwa uweza wake, Yesu akazaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Katika Luka 1:35, yule roho, the spirit came upon Mary and overshadowed her.
Akaweza kuja juu ya Mary, akamvaa, akamfunika Mary, akampa uwezo wa kumzaa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Roho anapokuja juu yetu atatupatia hali isiyo ya kawaida. Atasababisha mambo makuu ya Mungu yadhihirike kwetu. Atatupa kibali katika huduma. Hamtaweza kwenda peke yenu. Bwana Yesu asifiwe. Katika huduma ambayo Mungu amekuitia, katika huduma ambayo Mungu ameniitia, sitoweza kuifanya, si yangu, ni yake. Atanipa kibali. Atanipa kibali cha kuweza kusimama kinyume na dhambi. Atanipa kibali cha kuweza kutafuta utakatifu. Atanipa kibali kwa ajili ya hukumu. Yesu akasema kwamba kwa ajili ya hukumu ulimwengu wote shetani amekwisha kuhukumiwa, hana kibali tena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tusome katika lile fungu ambalo fungu la 7. Lakini mimi nawaambia iliyo kweli, yani ninyi, yanifaa ninyi mimi niondoke, kwa maana mimi nisipoondoka huyo msaidizi hatakuja kwenu, bali mimi nikienda zangu nitampeleka kwenu. Naye akisha kuja huyo atauhakikishia ulimwengu kwa habari ya dhambi na haki na hukumu. Kwa habari ya dhambi, kwa sababu hawaniamini mimi. Kwa habari ya haki, sababu mimi naenda zangu kwa Baba, wala hamnioni tena. Na kwa habari ya hukumu, kwa sababu yule mkuu wa ulimwengu huu amekwisha kuhukumiwa. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo kwa kupitia msaada wa Roho Mtakatifu tunapata kibali. Kibali kwa ajili ya dhambi. Tunapata kibali cha kwenda mbele za Mungu kwa ajili ya utakatifu. Haleluya. Na kibali kwa ajili ya mkuu wa ulimwengu ambaye amekwisha hukumiwa. Bwana Yesu asifiwe. Amekwisha hukumiwa na tukapatiwa kibali cha kuweza kuenenda, ni kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Hivyo huduma ambayo Mungu amekuitia, kwa kupitia uwezo wa Roho Mtakatifu utasimama kwa nafasi yako na kutumika. Haleluya. Kwa huduma ambayo Mungu amekuitia, iwe ni uimbaji, iwe ni ushering, iwe ni huduma ya utoaji, iwe ni huduma ya kuwaonea huruma wanaoteseka kati ya jamii. Huduma hiyo hutaiweza peke yako, hitaji msaada wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu aende nasi kila hatua. Basi kusudia kwamba yeye utampa nafasi katika maisha yako, akubebe, akupeleke. Yeye ataleta mambo ambayo atachukua kwake Yesu na kuyafahamisha kwako. Yeye Roho Mtakatifu anafahamu akili ya Mungu, atasababisha ujue makusudi muhimu kwa ajili ya huduma yako. Bwana Yesu asifiwe. Tujifunze kumtegemea huyu Roho Mtakatifu. Tujifunze kutegemea huu msaada ambao Mungu aliuona, bila huo hatutaweza. Tujifunze kumtegemea Roho wa Mungu. Roho wa Mungu anatuwezesha kuyashinda. Roho Mtakatifu anatuwezesha kufanya kazi yake. Roho Mtakatifu atatuwezesha kushinda yote ambayo tutakumbana nayo. Haleluya. Yeye ni mweza na Mungu amekusudia kwamba aachilie huyu Roho ili atupatie kibali. Hivi mchana wa leo, ndugu mpendwa, tamani ushirika na Roho Mtakatifu. Kuwa na Roho Mtakatifu, uko na Mungu kamili kwa kukuwezesha katika huduma hii. Haleluya. Ukiwa na Roho Mtakatifu wa Mungu utapata kibali. Mimi humshangaa Roho wa Mungu, kila unapomuita, kila ninapomuita hushuka, inapompendeza hushuka, na anayefanya mimi pia hunishangaza wakati mwingine. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yale yaliyo magumu ambayo unaona hayawezekani, kwa msaada huu Roho Mtakatifu atakupa kibali, utayaweza, hata utabaki ukishangaa. Yaani kwa mfano, mtu amevamiwa katika mateso, na sijui kitu gani kiko ndani yake, namuomba tu Mungu sababisha uweza wa Roho aje huyu mtu atolewe katika mateso haya. Sifahamu ya kwamba huyu mtu kabla azaliwe alikuwa ashategewa mateso, lakini Roho Mtakatifu kufuata historia ya mtu huyo na kumtoa katika mateso yale, hata kabla hajazaliwa anafahamu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Naye huja akahusika kumkomboa mtu yule. Yeye hunishangaza. Naye unapomruhusu maishani atakushangaza kwa matendo makuu. Haleluya. Kwa msaada wake na kwa uweza, yeye akiwa Mungu kamili katikati yetu, Basi atatuwezesha katika huduma tuliyo nayo, na utukufu wa Mungu utamrudia tunapomtumikia. Wacha siku za maisha yako ziwe ni kwamba ule mpango ambao Mungu alikusudia ukaweze kutumika mbele yake, atasababisha uweze kutumika, lakini kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Jina la Bwana litukuzwe. Na tuombe. Asante Baba kwa ajili ya neno lako hili ambalo Baba umeliachilia katikati yetu. Napenda kuomba ya kwamba Baba, ruhusu Roho Mtakatifu ajae afunike maisha ya kila mmoja wetu na kutupa kibali, ili Bwana tukaweze kutumika katika kila sehemu ambayo Baba wewe ulikusudia. Na kubariki Bwana kwa ajili ya maisha ya kila mmoja wetu. Unao mpango mzuri kwa ajili ya ujio wako maishani mwetu ulipotuita, e Mfalme. Makusudi yako ni mazuri, sababisha kwamba Baba kila huduma uliyeweka ndani yetu, ya kwamba Baba utatupatia nguvu kupitia msaada wa Roho Mtakatifu, ili Bwana tukatumike katika kila umbali unaokusudia. Bwana, nena kila mmoja wetu mwako mikononi. Kusudia Bwana kutufunika, kusudia Bwana kutuvaa, kusudia Bwana kutubeba na kutupeleka umbali unaokusudia. Ya kwamba barabara zetu Bwana kote tuendako utaziangazia kwa moto wako, utaziangazia kwa nuru yako, ili Bwana Yesu mapito yote Bwana kajawe na nguvu na uwezo wako, na kwamba matendo yako makuu ya ajabu ya kushangaza na ya kutisha Bwana yakawe dhahiri mbele yetu, na kazi za adui Bwana wa mbinguni zikaweze kuanguka mbele yetu kwa kibali kikuu ambacho Bwana umetupatia kupitia Roho Mtakatifu. Tenda Bwana ukahimidiwe, tenda ukaogopwe, tenda ukatukuzwe wewe Mungu wa kweli. Ni katika jina lako kuu Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu naomba na kushukuru. Amen. Asante. Mungu awabariki wapendwa.